Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la tatu, kipindi cha Pasaka mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka Mtume Petro kwa watu wote, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 14. Na Injili inatoka katika somo la Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo ni sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Basi kanisa linapotuwekea sikukuu hii mbele yetu, tunayo mengi ya kutafakari juu ya maisha yetu ya kiroho na safari nzima ya ukombozi wetu. Basi sikukuu hii itukumbushe sherehe ya uhai, ya kwamba Kristo na Mungu mwenyewe anataka mwanadamu aishi tena baada ya kutimiza mapenzi yake kwanza hapa duniani. Kwa kufanya hivyo na kwa kuishi kiaminifu, Mungu anatualika tushiriki maisha pamoja naye, maisha yasiyo na kikomo, maisha ya utakatifu, maisha ya kuishi milele katika enzi yake. Tunapomtafakari Marko Mwinjili ambaye kanisa linamfanya na linampa hadhi ya kuwa mtakatifu, basi tunakumbuka zaidi injili yake aliyoiandika. Kwanza tukitambua ya kwamba yeye hakuwa mtume wa Kristo, lakini maandiko matakatifu yanaonyesha ya kwamba alikuwa ni mfuasi wa Mtume Petro pamoja na Mtume Paulo. Hao kwa kukaa nao karibu alijifunza mengi ambayo yalimhusu Mungu na akaandika mengi yaliyomhusu Kristo kwa mafundisho yao. Nasi basi kwa mfano huo wa Mtakatifu Marko tunayo kila sababu, kwanza kujifunza kwa Kristo, pili kwa watakatifu, na tatu kujifunza kwa wale walio viongozi wetu wa kiroho, wachungaji wetu. Hivyo tunaomba neema ya Mwenyezi Mungu ili yale yote mema tunayojifunza kwa njia yao yatuwezeshe sisi kuyaweka katika maisha yetu, tuishi maisha ya ukweli na ushuhuda katika kumfuata Kristo. Na sehemu ya maandiko matakatifu siku ya leo, hasa somo hili la Injili, linaendelea kusisitiza juu ya ushuhuda wa Kipasaka, ambapo Kristo mwenyewe baada ya ufufuko na baada ya kuwatokea mara kadha wa kadha mitume wake, anawapa utume na anawapa mamlaka ya kitume wale 11. Kwa hivyo Yesu anawapa mitume maelezo juu ya ufanyaji na utendaji wa utume wao. Kristo anapowaambia mitume juu ya ushuhuda na uinjilishaji wanaopaswa, anawasisitiza mambo yafuatayo. Mosi, anawaambia waende ulimwenguni kote. Bwana wetu Yesu Kristo hawaambii mipaka mitume ya kwamba utume wao utaishia eneo fulani, bali Yesu Kristo anawafanya hao mitume kuwa wamisionari wa kwanza, ambapo wanayo kazi ya kueneza na kwenda popote pale ili kumtangaza Kristo kwa kila kiumbe. Tunaweza kusema kwamba kwa idadi yao jambo hili lisingewezekana, Na ni kweli ilikuwa ngumu kwa watu 11 kuufikia ulimwengu wote, kukifikia kila kiumbe, yaani kila mwanadamu. Lakini kwa mafundisho yao yameweka misingi thabiti ya maisha ya ushuhuda wa kiimani, maisha ambayo kutoka kwao tumerithi ushuhuda huo na tumeirithi imani hiyo. Hivyo kwa njia ya kanisa, wamisionari na wachungaji wameendelea kupatikana ili kuendeleza kazi hii ya kutangaza habari njema kwa kila kiumbe. Hivyo ni mwaliko kwa kila mbatizwa, kwani sisi wote kwa ubatizo wetu ni wamisionari, sisi wote kwa ubatizo ni makuhani. Hivyo tunao wajibu kwanza wa kuiishi imani, pili kuilinda, na tatu kuitangaza popote pale kwa maneno na matendo yetu. Hivyo na sisi tunavyotafakari sikukuu hii ya Mtakatifu Marko Mwinjili, tuone tunao wajibu kama wabatizwa wa kumshuhudia Kristo kwa maisha yetu. Na pili, Kristo anawatuma kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe. Habari ya wokovu si ya watu wachache, wala sio ya watu walioteuliwa tu, bali ni ya watu wote. Kristo yeye kwa kuteswa na kufa na kwa kufufuka alifanya hivyo kwa lengo la kuwakomboa wanadamu wote, yaani Wayahudi na sisi tulio wa mataifa. Na kwa kutukomboa basi sisi sote tunafanywa kuwa taifa moja, taifa takatifu, tunafanywa wana wa Mungu na warithi pamoja naye katika ufalme wa Mungu Baba. Hivyo habari hii njema ni mwendelezo wa yale ambayo Kristo mwenyewe alifundisha kipindi akisafiri pamoja na mitume wake na baada ya ufufuko wake, na ni mwendelezo wa yale ambayo mitume wenyewe wameweza kuyashuhudia, wameweza kuyahubiri kwa enzi zao, kwa nyakati zao, na sisi kwa nyakati zetu tunao wajibu huo wa kuendeleza. Hivyo ni mambo yale ambayo mitume waliyaona, waliyatazama, waliyasikia na waliyashiriki pia katika nafsi ya Kristo. Ndiyo mafundisho ambayo mitume waliyahubiri, ndiyo habari njema ya wokovu ambayo mitume walieneza kwa kila kiumbe. Tatu, Kristo anawaambia ishara zitaambatana nao, na tukisoma hasa kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona ya kwamba mitume walivyokabidhiwa huu utume baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu na wakiongozwa na huyo Roho Mtakatifu, walitenda ishara na maajabu mbalimbali. Ishara nyingi ziliambatana nao, waliweza kuponya, waliweza kuwawekea watu mikono na hivyo wakarudishiwa tena afya. Kwa hiyo Kristo na sisi tukiishi kweli na tukiwa mashuhuda wa ukweli, tukajitoa kikamilifu ili kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu, basi kwa imani ishara zinaweza kutendeka. Tunaona mitume wao walikuwa tayari kufungwa, walipigwa, walipitia mateso mbalimbali, lakini hawakuacha. Hiyo pia ni ishara, ni ushuhuda ya kwamba nguvu ya Bwana mfufuka ilikuwa pamoja nao. Nasi katika kipindi hiki cha Pasaka ni wajibu wetu kuwa tayari kumshuhudia Kristo hata katika mazingira magumu tunayokutana nayo. Lakini katika kuhubiri huko, Kristo anasema wale watakaoamini wataokoka na wale ambao hawataamini watahukumiwa. Kwa hivyo tunaahidiwa mambo mawili, wokovu na hukumu. Wale ambao watayasikia mafundisho ya mitume ambaye alijikita hasa katika kutubu na kubatizwa, lazima wawe tayari kufanya kitu. Mambo mawili ambayo ni matokeo ya mafundisho ya mitume yalikuwa kwanza, kuamini na pili, kubatizwa. Kwa hiyo imani iliwaongoza watu waweze kubatizwa na kumkiri Kristo kwa maisha yao. Hao waliopokea ubatizo basi walifanywa nao kuwa taifa la Mungu, na wao pia walifanywa kuwa mashuhuda wa ufufuko wa Kristo. Lakini kundi la pili ni kinyume cha kundi la kwanza. Hawa ni wale watakaosikia lakini hawatasadiki yale yanayohubiriwa na mitume. Kundi hili wao watawapinga mitume, watawakamata, watawapiga kwa mawe, watawafunga gerezani Na mwisho watawaua. Hawa Kristo anasema watahukumiwa. Ndugu zangu, mimi na wewe ambao tayari kwa namna moja ama nyingine tumekwisha sikia mafundisho ya mitume, tumekwisha hubiriwa Injili na wale ambao kanisa limewaweka kuwa wahudumu wa Injili, tujiulize, tumesadiki? Tumeiamini Injili? Na kama tumesadiki na kubatizwa, leo tunaweza kujiuliza, tumeendelea kuikiri na kuishi imani yetu hata pale sadaka kubwa ya ushuhuda ilipohitajika? Tumekubali kuaibika? Tumekubali kuchekwa? Tumekubali kutukanwa? Je, tumedharauliwa? Je, tumeteswa? Je, tumepokea mafadhaiko yoyote yale yaliyotukuta kwa ajili ya Kristo? Au tunaweza kujiuliza, tumekuwa kinyume cha hayo, yaani chanzo cha dhihaka kwa imani yetu, mateso kwa kanisa, dharau kwa wale wahudumu wa Injili na watumishi wa kanisa, fedhea na kuwaaibisha wale wanaoishi na kuikiri imani ya Kristo ambayo kwayo sisi tulibatizwa. Basi kwa nafasi hii tunapomtafakari sikukuu ya Marko Mwinjili, tunaomba maombezi yake ili kwa maombezi yake tuweze kuwa wastahimilivu kama tulivyoipokea Injili, tuishi kweli. Sisi tuwe kielelezo na ushuhuda hai kwa maisha yetu. Tusigeuke na kuwa chanzo cha kulitesa kanisa, chanzo cha kudhihaki watumishi na wahudumu wa Injili waliowekwa na kanisa, wala kulibeza kanisa na wala kuiaibisha imani yetu. Basi kwa kuwa sisi daima tu dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu hatuachi. Tunaomba maombezi ya Mtakatifu Marko Mwinjili na Kristo mwenyewe aliyeketi kuume kwa Baba atuombee, ili imani yetu ikue na tuwe mashuhuda kweli wa imani tuliyobatizwa kwayo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Odriki Ngusi wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Imara, apeperusha bendera
Nyeupe na safi ya sheria ushindi wa kimungu.
Nasi tunajivunia imani twasakafia,